Taarifa zilizotufikia hivi sasa ni kwamba Waziri Mkuu mstaafu wa Tanzania Edward Ngoyai Lowassa mwenye umri wa miaka 70 amefariki dunia Februari 10, 2024 katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam. Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango ametangaza taarifa za kifo cha Lowassa muda mfupi kutoka sasa kupitia televisheni ya Taifa TBC. Na hapa tumekuwekea moja ya hotuba zake akiwa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kumbukumbu.
Kwa kunifanya msemaji wa kwanza katika hoja hii. Lakini la pili nimpongeze Dr. Harrison Mwakyembe, mwenyekiti wa kamati teule, kwa kuwasilisha kwa mbwembwe nyingi sana taarifa yake. Mbwembwe zilikuwa nzuri kweli, kwa kazi nzuri, kwa maoni yao, amewasilisha vizuri. Lakini Mheshimiwa Spika, nimesimama kuweka kwenye kumbukumbu kutoridhika kwangu na jinsi kazi hiyo ilivyofanywa.
Ngoja niwaambie siri. Ngoja. Alikuwepo, niwaambie habari moja nzuri. Alikuwepo mwanasheria mmoja wa Kenya anaitwa Charles Njonjo. Kukawepo na kesi ya uhaini. Akasema hivi, kukitamani kiti cha rais aliyeko madarakani ni uhaini. Kwenye mnayosema rais rais, mtapiga makofi hapa, shauri yenu. Kwa hiyo kwangu mimi natamani watu wapate elimu, na elimu hiyo igharamiwe na serikali kutoka darasa la kwanza mpaka chuo kikuu. Na mtu asiniulize pesa zitatoka wapi, najua zitatoka wapi. Mabilioni ya mapesa yanatumika kufanya mambo yasiyofaa. Nataka kila mzazi awe na mtoto wake aliyesoma atakayemsaidia naye kutoka pale alipo. Na huu ndio utakuwa mwanzo wa ajira. Ajira za walimu na ajira za wengine waliosoma. Tunakopa mabilioni ya fedha kufanya mambo mengi. Tunaweza kukopa vile vile kuweka VETA kila mahali ili watoto wetu wawe na skills za kupata kazi. Kwa hiyo nasema elimu kwangu mimi ni muhimu sana. Huyu bwana ana swali la msingi kweli, lakini nilikuwa sasa nimekuja. Jambo la pili, nitafuta ushuru wa mazao yote nchini, yote. Na nafuta kwa kujiamini na nina sababu. Nafuta kwa kujiamini na nina sababu. Niombeni tu Mwenyezi Mungu anipeleke hapo State House muone mambo. Hii ni nchi ya ajabu sana. Mkulima analima mazao yake, anaambiwa usiuze. Mkulima analima mazao yake, anaambiwa peleka hapa. Mkulima analima mazao yake, anakopwa. Kopa, alafu akikopa wanavunja misingi ya ukopaji, hata riba hawapetoi. Lakini niwaambie, huko Ulaya serikali hutoa ruzuku kwa wakulima. Naomba Watanzania wote wanaonisikiliza nchi nzima, wakati wa mabadiliko ni sasa. Tukikosea tutajutia. Kinachoniudhi ni sababu za kuondoka zake anazosema. Anasema eti Monduli hakuna maendeleo. Anasema eti Monduli hakuna demokrasia. Anasema eti hatuna maendeleo ya kuonekana kwa watu. Nataka kumwambia huko ni kukiri, kama alivyosema mstahiki meya, ameshindwa kuvaa viatu vyangu. Leo tuna barabara mpaka Makueni, mpaka Mto wa Mbu, si tunayo? Ndugu zangu niwaambieni, wakati naingia ubunge wa Monduli ilikuwa kutoka Makueni mpaka Mto wa Mbu unalala njiani. Barabara ilikuwa haikaliki. Yuko Marekani mmoja mtalii alitupeleka mahakamani, aliumia mgongo wake. Na mimi naumwa mgongo siku hizi, nitapeleka mahakamani nani?
Akapeleka serikali ya Tanzania mahakamani. Tulikuwa tunazuiwa kujenga hii barabara, ikisema kana tutaharibu hali ya mazingira Ngorongoro. Ikawa mapambano mpaka Umoja wa Mataifa kutetea barabara. Barabara leo tunayo, hatunayo? Tunayo, hatunayo? Watu wakiingia Monduli wanashangaa, lami mpaka uvunguni bwana. Mungu atupe nini? Lakini la pili, tumefanya jambo la elimu, nilisema ni la msingi. Kwangu mimi ni priority number 1. Tuna elimu Monduli ya kutosha. Wakati wanahangaika kujenga shule za bweni, tushamaliza Monduli. Tunazo, hatunazo? Shule hatunazo, tunazo. Sasa anayetuambia hakuna maendeleo Monduli anaota, si ndio? La tatu, wanasema eti tumejenga hospitali, tumetoa wapi pesa? Hivi mbunge mwenye akili atauliza mbunge mwenzake ametoa wapi pesa? Ana akili kweli? Ndio mama ni mtoto mchanga, hakuwa riziki, tuachane naye. Leo tuna hospitali ya kisasa na mpya, tunajivunia. La mwisho nisemee habari ya maji. Aliniuzi sana aliposema habari ya maji. Swali liliniumiza sana hili. Maana naingia madarakani niliahidi maji Leken na Monduli. Leken nikapata Japani akanisaidia akaiteta tatu. Ya Monduli nikawa sina jawabu. Lakini jambo lilisukuma sana. Engelejo tukawapeni hiyo. Leo tuna maji ya kutosha mpaka 2050. Anasema eti hakuna maendeleo Monduli. Mjinga huyu. Ni ujinga wa hali ya juu sana. Sana. Mimi napenda kumshukuru Mungu ametusaidia sana. La mwisho, eti wanasema na Musa ndiye ametutuma. Tutangulie Ikulu, anakuja. Waongo wakubwa hao. Wanataka kunigombanisha na rais bure. Mimi sitaki ugomvi na rais bwana. Sitaki ugomvi. Lakini kunisingizia kwamba nimewatuma wakachukua ikulu ya watu. Kwa hiyo kama nataka sina miguu yangu. Watu wa hovyo sana.
This world is not my home, I'm just a passing through. My treasures are laid up somewhere beyond the blue. The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. Oh Lord, you know I have no friend like you. If heaven's not my home, then Lord, what will I do? The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. They're all expecting me, and that's one thing I know. My Savior pardoned me, and now I onward go. I know He'll take me through, though I am weak and poor, and I can't feel at home in this world anymore. Oh Lord, you know I have no friend like you. If heaven's not my home, then Lord, what will I do? The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. Just up in glory land we'll live eternally. The saints on every hand are shouting victory. Their songs of sweetest praise drip back from heaven's shore, and I can't feel at home in this world anymore. Oh Lord, you know I have no friend like you. If heaven's not my home, then Lord, what will I do? The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore.